Na wasichana bado walikuwa wanavaa hii nguo inafika hapa?
Wakati huu wa Kenyatta, kwanza upande ya huku W8 Market, sababu ndio nilikuwa nikikaa huko, walikuwa hata wakiraruliwa na vijana nguo ilikuwa ikiraruliwa, akikutana naye inararuliwa na watu wakaa uchi tu.
Kwa hivyo kitambo haungevaa nguo fupi, wangerarua tu ukiona.
Ah, sio kama anararua tu hadharani mchana, lakini siku hizi tunapitana na hawa hivyo tu wakiwa wanavaa hivyo.
Sana wapenzi watazamaji, hii ni runinga ya THERMO.G TV na vile niliwaambia we'll bring it to the lens. Leo nimekutana hapa na mzazi huyu ni kama mzazi wangu tena ni kama babu. So heshima kidogo tafadhali kwa comment tukuwe na heshima. Na leo nimekutana naye hapa at least nimekuja tu kumgwatia kidogo kidogo, unajua ni kupita tu, labda utatuambia majina zako alafu tupate kuendelea. Karibu sana.
Sasa mimi naitwa Peter Ng'ang'a na kuhusu umesema kulingana na uchumi wa wakati huu vile huko tuko mbaya sana, sababu sasa kibarua ni kuna chakula unga ni shida kupata angalau.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Sasa hata ukienda kwa duka bei kali, hata wakati mwingine hata tunalala hata njaa, wengine hata nikutarajia hata tupate angalau ni hata chakula ni shida sana kupata.
Mhm. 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 Mhm.
Jua sasa imekaukia kwa shamba mahindi, maharagwe, hakuna hata kitu tutachukua kwa shamba, hapana.
Mhm. Mhm.
Sasa
Na ukilinganisha uchumi ya sasa hivi na ile ya kitambo kwa ujana wenu, si ndio? Hiyo enzi ulikuwa kijana. Unaweza linganisha aje uchumi ya Kenya sasa hivi na ya kitambo?
unaona, wakati huo huo nilikuwa kijana, mvua ilikuwa ikinyesha, chakula ilikuwa kwa wingi.
Eh, eh,
Wakati huu mvua hakuna, tupati angalau kutegemea tu kibarua kibarua, na ni kwa hasara tu inakosekana.
eh, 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 eh,
Sasa kama hata area hii hata kibarua ni shida sana kupata.
eh,
Sasa leo tumeshinda kwa jobu kama mjengo hivi, tu pesa ni kidogo.
eh, eh,
Hata unaambiwa tu hata pesa hakuna, ungoje Jumamosi.
eh, eh,
Sasa ni kukuja tu kukopa kopa tu unga hivi kadogo kadogo, unakopa kaunga kadogo. Hata mwenye duka anakulia analia tu, utalipa lini? Kwa kazi unafanya wapi? Na unamdanganya tu, unamdanganya hivyo.
mm,
Kule utapata pesa, pesa upati, naenda mahali ingine kwa duka.
mm, mm. Na umeongelea mambo na mjengo, na miaka naona imesonga sana, bado unaenda mjengo?
Lazima niende, sababu sasa hata nikikaa kwa nyumba nikule nini?
Mhm, mhm,
Angalau ni kujaribu tu kwenda.
mhm,
Kama wa leo nilikuwa mahali ingine nikaambiwa, oh, sasa hebu sasa kweli kazi utaweza?
mhm, mhm,
Wewe jaribu tu leo, ukiweza, ukikosa kuanza, ukikosa kazi, ukishindwa na kazi, kesho utapewa.
mhm.
Kujitahidi tu.
Na ni changamoto ipi unapitia pale kwa mjengo? Manake najua pale mayouths hawana kazi, mavijana hawana kazi, kwa hivyo unapata wamepotea huko kutafuta hizi kazi za mjengo. Ni changamoto ipi unapitia labda ukikutana pale na vijana na wewe miaka imeenda na the same time wewe pia unataka kazi?
Mimi kujitahidi kabisa kulingana na vile nitaweza, sababu tunafanya hapo na vijana wale wadogo, angalau wananiita baba.
Mm, mm, mm,
Najitahidi tu sababu nikirudi kwa nyumba hakuna kitu nitaona nitapata.
mm, mm,
Angalau nione masaa imesonga songa, jioni imefika, wameniandikia angalau hiyo ni kama 50, tuseme 500, 500.
mm, mm, mm,
500 sasa nikipata, lakini niko na deni, nitaenda nilipe hiyo deni, hiyo ingine ikibaki kama 300, nitajaribu tu kununua tunga tule kaunga kale hiyo pesa itatosha.
mm, mm. Mm. Na miaka imesonga sana na nafikiri si kwa njia mbaya. Nafikiri wewe labda sasa inafaa sasa umekuwa na Watoto ama wajukuu wale wenye sasa hivi wanakusupport wako ama wako?
Yenyewe watoto wako hata hawa pengine wanajitegemea mahali wako, sababu wengine hawajaolewa. Ikiwa ni vijana, kama kijana mwingine anapiga hii mamawe ya mto anapigia pale, angalau angalie kama atapata mtoto yao kona kamoja. Sasa nikamwambia hakuna haja ya kukaa bure. Wewe wakati kuna nafasi, kuna kazi unafanya, kuja pale uchukue hii mamawe ya mto upiga piga pale. Wewe angalau usie mtu ule anajenga. Atanunua kama wheelbarrow moja pengine shilingi 200. Sasa akinunua 200 atanunua kaunga kamoja na tuboga. Hivyo hivyo maisha inaendelea kuliko kwenda kujiba iba vitu ya wenyewe apigwe na maraia. Unaona kupigwa na raia ni mbaya.
Hiyo nayo ni mbaya.
Ni mbaya.
Kenya imekuwa mbaya sana, uchumi iko juu. Ambia serikali kitu.
Sasa vile ninaweza kuambia ni kama anaweza saidia kama watu kama sisi hivi. Ukiangalia hii mama ni magumu sana hii. Na unajitahidi unapiga. Wheelbarrow moja unapiga kama tuseme kama masaa 3 4 hivi. Ukijaza. Utajaza tu wheelbarrow tuwili tu kwa siku. 400 tu. 400 na mahali unapeleka mahali mbali. Sio hapa karibu. Na nikutafuta ule mwenye ule anajenga. Unaweza kumpelekea hiyo mamawe aone, oh, hii mama hata umepiga kubwa kubwa, hata ingine hata sinunui. Na sana umepeleka. Sasa unaona unafanya unaona utafanya kama kazi ya bure. Hiyo mama utamwachia tu hivyo. Sababu hutarudisha mahali ulikuwa umepigia. Hapana.
Najua ni baraka labda kukula chumvi nyingi ni baraka sana. Mtu akiishi kwa kiwango fulani ni baraka sana. Na natumai wewe kama mzee ama wewe kama babu mwenye amewitness hizi maserikali zote kuanzia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru na Ruto, ni gani imekustua sana, imekusangasha?
Kama wakati huu, wakati huu ni kubaya sana. Hata tuseme wakati ya Moi hakukuwa kubaya sana. Kazi ilikuwa ikipatikana. Matajiri walikuwa wakijenga jenga. Siku hizi hata wale wanajenga, unaenda unaambiwa, "Ah, wewe hatutakupea kazi. Tunataka hawa watu wadogo wadogo wako na nguvu." Sasa unaona wewe unarudi tu. Sasa hakuna kitu unakuja kufanya.
Kwa hivyo ni hii ndio imekuwa ngumu sana.
Wakati huu ni ngumu sana, sio ati rahisi hivyo. Hapana, sababu unaona hata mvua hainyeshi.
Sasa ya Uhuru ilikuwa sawa,
Ya Uhuru ilikuwa sawa,
ya Kibaki,
na tena Kibaki,
Moi
hata Moi tuseme hakukuwa mbaya. Hapana.
Na Kenyatta si umeonja kidogo?
Wakati ya Kenyatta nilikuwa mdogo, nilikuwa kwa shule.
Oh, bado ulikuwa unasoma?
Nilikuwa nasoma sababu wakati alidedi mimi nilikuwa kaa standby.
Oh.
Wakati
Na wewe ukisema umesoma wakati ya Kenyatta, sasa inamaanisha kwamba kizungu kidogo unachafua kabisa.
Sikuweza kubahatika ati nisome sababu wazazi walikuwa na shida, walikuwa wanakomboa mashamba hii ya forest. Wakati huo forest ilikuwa ikikatwa mamiti, wanapewa shamba wakomboe. Sasa unaona wakati huo kulikuwa na shida sana, yaani hakukuwa na shida sana sababu mashamba ilikuwako, chakula ikiwa kwa wingi, lakini hawakukuwa na pesa. Mimi sasa tani
Yaani kitambo maisha ilikuwa rahisi, ingali pesa ndo ilikuwa chini kidogo.
Pesa hakukuwa naye juu kama kukuwa naye angalau masomo ilikuwa ya bure. Nikatatizo matatizo tu ikakuja tu, sikusoma hapana, nikawacha tu wale wengine wasome, wale walikuwa wakubwa wadogo wangu.
Ambia vijana kitu moja tu kwa vijana, manake naona ni baraka kuishi miaka mingi, ni baraka. Ambia mavijana wa siku hizi ka kitu.
Sasa vile mimi naweza kusema kwa vijana wajitahidi kabisa, wasichague kazi na wakati wale wako na mahali ya kukaa hivi mzuri, yaani waangalie kuangalia kama tukuku wafuge tusungura hivi, sababu tusungura akifuga mtu anaweza kutoka na huko amnunulie kama 500 hivyo hivyo, kwa sababu hiyo ni kitu ya kujikeep busy tu. Asione ati anakaa bure. Na asiibe mali ya mtu hivi, sababu wakati huu ni kubaya sana kuchukua mali ya mtu. Ni kuchapwa kama kitu mbaya sana na kuchomwa. Hiyo.
Asante sana, asante sana kwa wakati wako. Na labda swali tu ya inaitwa funny question. Kitambo tulikuwa na bar wakati wa Kenyatta, tulikuwa na bar.
Vilabu ya baa kuuza pombe.
Na wasichana bado walikuwa wanavaa hii nguo inafika hapa.
Ilikuwa hapa tu. Wakati huo wa Kenyatta, kwanza upande ya huku Dagoretti Market, sababu ndio nilikuwa nikikaa huko. Walikuwa hata wakiraruliwa na vijana nguo. Ilikuwa ikiraruliwa, akikutana naye inararuliwa na watu wakaa uchi tu.
Kwa hivyo kitambo haungevaa nguo fupi, wangerarua tu ukiona.
Ah, sio kama anararua tu hadharani mchana, lakini siku hizi tunapitana na hawa hivyo tu wakiwa wanavaa hivyo.
Unasema mnapitana. Asante sana. Hii ni runinga ya THERMO.G TV na vile niliwaambia we bring it to the lens. Bado tunaendelea kuchukua maoni ya Wakenya na kutembelea Wakenya tofauti tofauti mahali wapo. Asanteni na muendelee kuwatch.